So nataka tubonge asubuhi ya leo ndugu yangu. Guardian Angel and Esther Musila are making bold moves out here. Eh?
Wow.
Na wanasema the couple is investing in Musila's homeland, rejecting the old school way, eh? Belief that a man must build in his ancestral land. Begs the question, nilikuwa naangalia story juzi na nikajiuliza kwamba kwa nini usijenge kwa kina bibi? Why not? I mean, si unajenga kwa kina bibi?
Yani
Yeah. Munajenga kwa kina bibi na mnajiendeleza kimaisha, si ile ati lazima kwa sababu mimi ni wa golini nijenge golini, ho sijui nini.
ndio.
Haa. Unaweza kwenda pia kwa kina bibi kwa sababu kuna land, ukaenda ukajenga tu pale.
Bibi land, pewa, yani umepewa bibi, umepewa shamba. Utakuja kufukuzwa na paper bag wewe ndio utajua hujui. Yani hiyo don't try this in Africa.
Kwani no? Hakuna cha kufukuzana hapa.
Hayo mambo ya kizunguzungu na sikudanganyi.
Si ndio? Hiyo yako ya kufukuzana ni old school.
Ya kizunguzungu, lakini sisi wa Afrika, don't try this in Africa.
Yeah, me I can go if
Yes.
Eh?
Yes, don't. And I warn you. Haina shida kabisa. Mimi na agree na wewe.
Yeah.
No problem, but it's not applicable in Africa.
Yeah.
It's not.
Why not? But they are doing it.
Watu Afrika kwenyewe, the rising of divorce is high.
Yeah.
Sasa hapa imagine unataka divorce na umejenga kwa shamba watu, tambua ng'oa nyumba yako. Si tunataka kulima hapa.
Na huwezi kuing'oa.
Tutaka kupinga viazi hapa. Utafanyaje wewe ndugu yangu?
Lakini mbona unafikiria kuhusiana na divorce wakati ambapo mmefika hapo?
Yani
Huwa unajua hapa for better for worse.
yes.
Huwa mnasemaje kwenye ile siku ya harusi ya kwamba until death do us part?
Lakini katika maisha huo unaambiwa anything you are doing, be prepared for the Asante.
Yeah. Worst. Hebu tueleze, unaweza kujenga kwa kina bibi yako? Can you build
In Africa? Kama ni mzungu sawa.
Hello, good morning.
Hello, hello Zuli.
Yes sir.
Msalimia hapo Shuka Bwize.
Mesalimika nani huku kutoka wapi?
Bila shaka ni Hassan Shangili ikiwa maeneo ya Narok Kilgoris.
Ehe.
Kujenga nayo kwa kina bibi Afrika hapana. Labda usunguni.
Asante, tuko mbele pamoja.
Hello, good morning.
Zuli.
Yes sir.
Ni kijana mdogo Henry wa Murang'a. Shuka Bwizi ukoje?
Nipo salama sana Henry. Niambie wewe hapo kwa Murima uende kwa kina Wanjiku hati ukaeke kwa nyumba yako hapo.
Hata Shuka Bwizi hata kwa dawa siwezi na siwezi hata kidogo.
Kwani
Utakuwa kama mtumwa kwa hiyo boma. Mwana wanaweza kufukuza venye umesema tu, wanaweza sema ng'oa nyumba yako upande wa roho hapo. Na huwezi fanya kitu na amani.
We, unasemaje wewe?
tuko mbele pamoja. Hello, good morning.
Hello.
Yes my dear.
Good morning, sweetheart.
Good morning darling.
Habari ya Shuka Boy hapo?
Nipo vizuri sana. Nani huyu mtauti nzuri jamani?
Naitwa Antonella kutoka Baringo.
Unasema mzee, unaweza mwambia jamani, njoo hapa Baringo kwetu, shamba ndio hii mzee amenipa, hemu jenga tuendelee na maisha.
Hapana Sugar Boy. Hiyo ni maisha ya kuvurugana tu kila masaa.
For sure.
Yeah.
Mnavurutana kwa nini na amejenga kwenu?
Wacha nikuulize Sugar Boy. Kuna wakati nitaoleka na jenga hapo.
Imagine.
Hiyo itakuwa tu vita kila masaa. Tukikosana tunamwambia toka kwa shamba letu.
Ai. Yes, ameongea point. Unajua nini Zuli?
Ehe.
Mkioana huwa inasemekana kwamba wewe msichana itafika muda utaacha mama na baba yako na ndugu zako, utaenda kwenda kuanza maisha yako.
Yeah. Yeah.
Haisemi hata utaacha mama na baba alafu utamleta mtu muanze pale maisha.
Si munaanza ametoka kwa babake, amekuja kwa hii nyumba ambayo nimejenga.
Hapo bado kwa baba yake.
Hello, good morning.
Hello, ndio Maisha.
Yes sir.
Ayu Mura kutoka Mombasa.
Ehe.
Yes.
Nasema hata kwa ndawa hata kwa uchawi siwezi.
Kwa nini tena jamani? Chunguli. Ehe.
Ukweli wa kujengi bwana, tukapewa kipande cha bure bwana.
Yaani hapo Msambweni wangukie jamani, chungli wambwa aya dzenga bano. Dzenga iwa bana richaiko maragoli iko.
Hata Acha naambia richa mambo kama maragori zenga iva.
Dzenga iva.
Namwambia ni riche kabisa, ni riche kabisa. Mimi na ambia ni riche kabisa. Huko hakujengeki. Unajua shida ni nini? Shida Kunapokosana tu kidogo tu, hata huyu ni mkimbizi, tushampatia makao hapo.
Yes.
Alafu utakuwa mtumwa.
Kabisa.
Utakuwa mtumwa pale sana.
I like that one.
Kwa hivyo bwana, zenga kaya bwana, hapana kukena mchetu bwana.
Asante. Ameongea vizuri Chungli. Wewe ni mkimbizi tu. Utaishi pale kama mkimbizi. Anytime wajua hema la mkimbizi linang'olewa.
Kabisa.
Wao wanaendelea wanaweka vitunguu pale.
Unaambiwa toka.
So never ever in Africa. Guardian Angel.
Yeah.
I wish you the very best, my brother. But one day, one time, utasema Sugar Boy ashawaongea.
Mulama, Mulama, kwa nini usijenge kwa kina bibi yako? Wakati wamekupatia land kabisa, nakwambia njoo ujenge hapa.
Mimi ni Mwafrika na zaidi nimeshikilia tamaduni za Kiafrika. Kwa hiyo utamaduni wangu hauniruhusu kujenga mbali na nyumbani kwa baba. Naam.
Kwa kina bibi yako huwezi jenga?
Kule kuna ana ndugu zake watajenga huko. Sasa nikienda kujenga huko nitakuwa nimeleta mgongano.
Kabisa, kwanza na kaka zake. I like it. Makaka ako pale, shamba ni yao. Na wewe umejenga hapo, nataka kulima.
Umeacha kwenu.
Alafu unasema ati oh, nataka kufanya bash, unaambiwa kwa shamba ya nani?